Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii ni mwaleteni upishi wa kupika kokotende, kwa jina lingine visheti ama vishanuo. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji: utahitaji unga self-rising vikombe 2.5, maji ya kawaida kikombe kimoja, sukari vijiko 2 vya kula, yai moja, mafuta vijiko 4 ama 5 vya kula, maziwa ya unga vijiko 2 vya kula, iliki kijiko kimoja kidogo na chumvi kidogo sana. Katika bakuli lako utaweka vitu vyote vikavu. Utaanza na unga, maziwa ya unga, sukari, iliki na chumvi, na uchanganye kila kitu vizuri. Fuatilia na yai moja na endelea kuchanganya, na kisha utaweka mafuta na uchanganye kila kitu vizuri. Na mwisho kabisa utaweka kikombe kimoja cha maji ya kawaida. Utaweka maji kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka unga wako ushikane na upate donge. Ukishapata donge kama hivi, utakanda unga wako mpaka ulainike, lakini usiwe mlaini sana. Ukishamaliza kukanda unga wako, utaugawa kwa vidonge vidogo vidogo kama hivi. Na kisha utashepu visheti vyako. Utachukua uma ama kishanuo kisafi kufanya shepu za kokotende. Utapaka mafuta kwa uma ili unga usishike kwa uma. Na kisha utachukua unga wako usambaze kwa uma kama unavyoona kwa video, na ukunje na uendelee hivyo hivyo na vidonge vingine mpaka umalizie. Na kokotende zangu ziko tayari kuchomwa kwa mafuta. Utaweka mafuta kwa karai, yawache yapate moto ila sio sana, ili kokotende ziive ndani vizuri. Na kisha utatumbukiza kokotende zako kwa mafuta polepole pole, na uache zipikike mpaka ziive ndani vizuri na kupata rangi nzuri ya golden brown. Zichanganye vizuri na kijiko kama unavyoona katika video ili zipate rangi nzuri upande zote. Kokotende zako zikishaiva na kupata rangi nzuri ya golden brown, zitoe kwa mafuta na uweke katika kibakuli iliyo na tishu ili mafuta yatone kwa tishu. Alafu tutafanya shira. Katika sufuria yako ndogo utaweka kikombe kimoja cha sukari, maji kikombe nusu na iliki kijiko kimoja kidogo, na ukoroge kiasi na uache sukari ipikike mpaka inate. Shira yako inatakikana inate kama hivi, na shira yako iko tayari, epua na uweke kando. Alafu utachukua sufuria kubwa uweke katika moto wa kiasi, kisha utamimina kokotende zako na umimine shira yako, na kisha upepete mpaka shira ikauke na kokotende. Utaiwacha shira itokote kiasi, alafu upepete kama unavyoona katika video mpaka shira ikauke na kokotende.
Kokotende zako zinatakikana ziwe kama hivi na kisha mimina kwa kibakuli. Na kokotende zangu ziko tayari kama unavyoona katika video. Andaa kwa sahani na unaweza kutolea kwa chai ama kahawa na enjoy kokotende zako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipe zingine za kokotende, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipe zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.